Hali mzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi ya ligi kuu salama. Miezi 8 tuko kwenye ligi, kurupushani za huku na kule, mabarabarani, kuna mamechi, kuna vitu vingi, lakini tunashukuru Mungu tumemaliza mechi na matarajio na tageti yetu tuliopanga, mimi nasema imeenda vizuri. Sema kuna watu wachache ndio wamefanya mpaka tumefikia hapa tulipo.
Ni msimu wa tano sasa mnakosa ubingwa wa ligi kuu, lakini kwa CRDB mmekosa kwa misimu minne na kuna hii moja mnaenda kuipambania. Tuiongelee hii misimu mitano, mmefeli wapi na mnadhani kwamba kuelekea msimu ujao mna uwezo wa kupambania tena kombe la ligi kuu ya NBC liweze kuingia mitaa ya Msimbazi?
Sisi tulichukua miaka minne, na kwenye mpira wote linaweza likatokea. Tageti yetu mwaka huu tulipanga tuchukue vikombe vyote, na mpaka sasa hivi tageti yetu bado haijaharibika, sababu hata kwenye ligi kuu kila Mtanzania au kila Mwafrika aliona ligi ya Tanzania kaona kuna kitu gani tumefanyiwa kama Simba kuhusu ligi. Kwa hiyo kuhusu ligi kuu tuseme Simba na ndo alistahili kuwa bingwa leo, lakini kutokana na kuna watu baadhi hawataki Simba chukua ubingwa, watu wameenda kutengenezea na mazingira, mwisho wa siku bingwa ameenda kupewa mtu mwingine. Sasa kwa sababu wao wamefanya mipango hiyo, sisi hatuwezi kupinga, sababu wao ndio waliokuwa na mamlaka. Tumeona leo waamuzi wameenda wametumaliza na kila mtu shahidi. Kwa hiyo ligi kuu leo imeisha, tuseme alokabidhiwa kusema apewe kombe kashapewa, lakini sisi sasa hivi tuna mechi ya Federation dhidi ya Azam ambayo tutaenda kucheza Pemba. Hiyo ndo target yetu, lakini ligi kuu tunajua wametudhulumu.
Unamwona Azam FC akienda kupigwa na mnyama ama unaitazama hiyo mechi kwa jicho gani?
Ukubwa wa Simba unaonekana kwenye mechi kubwa. Sasa mechi yetu dhidi ya Azam nadhani mechi itakuwa mzuri, lakini mwisho wa siku tutapata matokeo.
Kabisa.
Lakini tuwaambie tu hao waliowapanga kwenda kutupeleka Pemba, kama target yao kwenda kutufanya sisi twende kupoteza mechi kule Pemba, wakae na tahadhari moja tu kwamba marefa watakaowaleta hakikisha wanachezea sheria 17. Mambo ya mtu anatoka nyumbani kwa shoga yake na shemeji yake anakuja kutuchezea sheria anazotaka yeye, hatutaki. Tunataka sheria 17 ziende kufanya kazi. Kama kuna mtu kapangwa awe bingwa, basi watuambie tusiende, wampe ubingwa moja kwa moja. Lakini tunaona kwa sababu hata ligi hii sisi leo refa wa katikati na kibendera wamefungiwa, lakini goli letu limeonekana halali. Leo tunakosa ubingwa kwa sababu ya pointi mbili ambazo pointi hizo tulishazipata kupitia kwa nyuma mwiko, lakini kuna watu kwa sababu walitaka sisi tusibebe kwa matakwa yao, ndio imekuwa hivyo. Sasa hata huko Pemba tutakapoenda kucheza fainali, wahakikishe waamuzi watakaye kuja kuchezesha waje kuchezesha mechi iliyokuwa sawa, kwa sababu watu wanataka furaha, watu hawataki karaha. Simba ikifungwa tuone mpira umechezwa, Azam akifungwa tuone mpira ukichezwa. Hatutaki mambo ya kona kona kwamba mtu fulani ashinde mtu fulani asishinde.
Sasa kwa wewe jinsi unavyoona Simba hii kuelekea msimu ujao, marekebisho labda ama ni kwa jinsi gani ambavyo nyinyi mnaona mnaweza kuja kuligombania tena hili kombe la NBC liweze kurudi nyumbani?
Simba ina marekebisho madogo sana, sababu kwenye dirisha dogo tulifanya usajili kama dirisha kubwa na kila Mtanzania akaona. Leo hapa watu walikuwa picnic, wamefurahia mpira uliopigwa. Haujapigwa mpira maguluwe maguluwe mpaka watu wanaenda kupata injury kubwa. Hapa umechezwa mpira mkubwa na kila mtu alifika hapa uwanjani karidhia. Ndio maana wana Simba, hamna mwana Simba hata mmoja aliotoka hapa uwanjani kakasirika. Wana Simba wote wamefurahi, wao mwenyewe shahidi, tena wamefurahi kwa asilimia kubwa sana. Na wana Simba wote wanaifuatilia timu yao ya Simba wanajua bingwa wa 2025-26 ni Simba Sports Club. Lakini nje ya uwanja, kwa sababu kuna watu walitengeneza ndio wameona bingwa amepewa mtu mwingine. Kwa hiyo hata leo uwanjani watu wamekuja wamefurahi, na tuseme wana Simba, nguvu moja iendelee, then to support vitu vyetu original. Tunajua Jayrutty tumesikia kaandaa jezi moja mafuta sana, jezi hatari sana. Kuanzia mwezi wa 8 wa 9 tutapata jezi iliyokuwa quality na jezi itazunguliwa, likizuiliwa na basi bora. Kwa hiyo hata msimu unaokuja huwezi kuwa na basi bora kama vile Eliza afu uwe na wachezaji loko kama vile Buba Jabel.
Mchezaji wako bora kutoka Simba msimu huu
Rushine De Reuck
kwa nini?
amekamilisha nguzo ya ulinzi wa Simba Sports Club.
Mimi napenda nikushukuru sana, asante sana.
Tumalizie, Shabani, tumeona kwenye ubingwa wa AFCON Senegal na Morocco walipinga na mpaka wakatangazwa Morocco kwa mabingwa.
Naam.
Senegal wamepinga, na nyinyi mna uhakika kwamba pointi 2 na goli walishakiri bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba lile lilikuwa goli halali, mlikuwa mnastahili pointi 3. Unawaambia nini viongozi kwenye masuala ya rufaa na nini ili mradi ubingwa uweze kurudi kwenu?
Mpira wa Tanzania unaongozwa kisiasa na sisi haina jinsi, kwa sababu sisi tuko Tanzania.
Umeelewa vizuri? Laiti kama tungekuwa tuna uwezo wa kushabikia timu zingine tukakataa hii ligi, basi uwezekano wao ungefanyika. Leo kosa lililofanyika kwenye mechi ya dabi, watu wanatoka ndani ya uwanja wanaenda kuvalia kwenye nyumba pinzani, kwenye nyumba ya nje ya uwanja. Leo limefanyika tena. Sasa na faini mwanzo ilikuwa imepigwa milioni 30. Kutokana kuna vitu wanavyofanya kwa kwenye ile nyumba, na bodi ya ligi na TFF wasimamizi wanacheka, na msimamizi wa mchezo hajachukua hatua yoyote ya kwamba hili ni kosa wameacha. Leo tumeona Senegal mechi yao dhidi ya Morocco hawakutoka nje ya uwanja, walitoka kwenye uwanja wakaingia kwenye vyumba. Mwisho wa siku Morocco anakabidhiwa kombe. Leo Tanzania timu inatoka nje ya uwanja, wanahesabu zaidi ya kilomita 1, wanaenda kwenye nyumba ya mtu binafsi. Nyumba hii hatujui ndani ina kitu gani. Nyumba hii hatujui ndani wanachoenda wanafanya nini, lakini mechi moja ya siku inaenda kuendelea na mechi inaisha. Sasa kwa sababu wametaka kutupeleka kisiasa, wacha twende kisiasa. Tumeona leo mashindano ya Federation yanachezwa Tanzania bara, lakini kwa sababu kuna mtu anataka ubunge, kuna mtu anataka uwaziri, kaona bora kwenye mipango ili viongozi wa serikali wa juu wampigie debe, baadaye aende kuwa mbunge katika jimbo lake. Fainali imepelekwa Pemba. Wana Simba tujatendewa haki katika hili. Tumepambana wana Simba kwenye kombe la washirikisho, wakatuambia CAF wamelazimisha fainali ikachezwe Zanzibar, na kuna watu tulikata tiketi, 80% ya waliokata tiketi ya kwenda Zanzibar kwa sababu kipato cha kupanda boti kwenda Zanzibar hawana, walibaki hapa. Mwisho wa siku wakatuambia tuingie Simba Day. Leo hawajatosheka na hilo, wameona bora Federation waitoe hapa waende kutupeleka Pemba. Pemba huko toka ligi inaanza, tokea timu zikiwa 62 mpaka timu zimefikia zimebakia 2. Hawa ambao wanaonekana hawana mamlaka kuona ile fainali kwa sababu ya kipato chao, wamenyimwa tena haki. Fainali imerushwa baada ya Zanzibar, sasa imeenda kupelekwa Pemba. Wanawaangaliaje mashabiki wao? Wanawaonaje hawa mashabiki ambao wanaipambania timu yao? Wanawaonaje mashabiki ambao kesho kuta watahitaji tena kwenye AFCON? Hii kutokana kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuwa wabunge, wanatengeneza mazingira kuwa mawaziri. Wamechukua mpira wametia kwenye siasa. Tuwaambie siasa ibaki siasa, football ibaki kuwa football. Sheria za football 17, siasa wana sheria zao. Mimi siko kwenye siasa sijui, lakini wanachukua tena sheria moja nyingine ya siasa wanatia kwenye football, na kunakuwa kuna sheria 18 kwamba Shabani akiamua uende ukacheze kokote ndo ameamua. Tumesikia fainali hii angeingia Yanga na Simba, fainali kwa inaenda Rwanda. Yes, fainali ilikuwa inaenda Rwanda. Unajua mimi kama mtu atanichukia, mnaniona ndugu zangu, uwanjani nakuja kwa sababu ya kipato nilichokuwa nacho, na ungaunga mwana na changa changa, nakuja uwanjani na vijana wangu. Sitegemei mtu labda kuna begi atanipa nitetee. Mimi sitakiaji vitu vya ovyo. Ndio maana nilipinga nikasema hivi, katika fainali ya Pemba, mashabiki wengi najua hawatoenda, nitaungana na mashabiki ambao hawaendi kwa sababu kutokana na hali niliyokuwa nayo. Maneno yale nadhani leo Captain Shomari wakati anaaga hapa katika kuzungumza na mimi nimeongea naye, kaomba, anajua kabisa kuna vitu haviko sawa, lakini kaomba support yetu twende Pemba. Lakini sisi tuwaambie wachezaji wa Simba tuna imani, kuna kipindi wanaenda kucheza nje ya nchi, tuna support kwenye TV lakini wanashinda. Tuwaambie tunawatakia kila laheri watakaoenda, na tuwaambie tutawafuatilia kila hatua na tutapambana kila hatua, na watakaporudi ikiwa airport au bandarini, tutaenda kwa kasi na tutaenda kuwapokea na tutafurahia, na tuwaambie tunawaombea sana dua waende kubeba kombe la Federation inshallah.
Asante sana Sha.
Nashukuru na niwaambie wana Simba, ligi imeisha. Haina haja ya wewe mwanachama au mshabiki kutumwa na matajiri au na watu wengine kumpondea tajiri mwingine. Then tunaenda katika usajili. Usajili unahitaji nguvu moja. Jayrutty, Mohamed Dewji na makampuni mengine yote yanakuwa nguvu moja. Tunapata wachezaji waliokuwa bora. Tunaona kuna machawa wanatumika kumpamba Mohamed, wanatumika kumpamba Jayrutty, wanatumika kwenda kuwakandia hawa matajiri wawili. Tuwaambie matajiri yao wako kwenye nyumba moja, mikataba yao inafanana, kasoro utendaji wao wa kazi na ndio uko tofauti. Kila tajiri wa klabu ya Simba, kila mwekezaji wa klabu ya Simba nguvu yake iko sawa sawa na tajiri mwingine na yuko sawa na mtu mwingine. Tuwaambie tunaenda katika usajili. Mambo ya uchawa, mambo ya ukunguni, mambo ya mtoto wako kwamba hana ada ya shule unamfuata tajiri uende kumuongelea mwingine vibaya aende kukupa ada ya shule. Wakome na hili, tatuambie matajiri wote wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji, Jayrutty tajiri mafuta ambaye katuletea Irizar ambayo haijawahi kupandwa na wachezaji wa klabu ya Simba toka dunia iumbwe. Tunamwambia Jayrutty respect sana, na tutaunga mkono kazi yako, na tumesikia jezi unayoileta hata mvua ikinyesha maji yanateleza.
Asante sana.